Tunaendelea kukuletea zile faida kubwa kabisa za asali katika mwili wa binadamu. Nilikomea 18, sasa nakuletea kuanzia 19. Imagine, ni faida nyingi sana ambazo tuko nazo hapa kwa ajili ya kukuletea wewe ambaye umeamua kuchagua eneo sahihi ya kuweza kupata habari zako. Hebu asali ukiipata, changanya vijiko vitatu vya asali pamoja na kijiko kimoja cha mdalasini na pakaa kwenye chunusi. Uwezo wa asali wa kukaa bakteria utaufanya uso wako kuwa kawaida katika muda wa wiki 2. Chunusi zitaondoka. Lakini kuumwa na wadudu, wale dudu washawasha wale wenye sumu, pakaa asali na mdalasini moja kwa moja kwenye sehemu zilizoathirika na rudia wakati mwasho unapokuathiri. Rudia tena hadi viuvimbe vile vitoweke. Lakini 21, madhara ya ngozi, infections. Fanya kama ilivyoelekezwa hapo nilivyotoka kukwambia. Rudia kufanya hivyo hadi itakapokwisha. Pia asali hupunguza uzito. Waweza kufurahia vyakula vyote unavyopenda, kuwa na afya nzuri na kupunguza uzito wa mwili ambao haukuhitajika kwa kula chakula chenye nguvu na ladha nzuri, kilichojaa vitu viwili muhimu vya asili ambavyo ni asali na mdalasini. Unachohitajika kufanya ni kuhakikisha unavitumia vyote kwa kiasi katika mapishi yako. Vile vile wataalamu wanasema unaweza kuondoa mabonge ya uvimbe wa nyamanyama nje ya mwili kwa kuanza siku yako kwa kutumia vijiko viwili vya asali iliyochanganywa na kijiko kimoja cha mdalasini ndani ya bilauli ya maji vuguvugu. Rudia mchanganyiko huu kabla ya kulala. Wakati wa kipindi cha baridi kinapokaribia ambacho kinaambatana na mazoezi machache, kuongeza hivi vitu viwili vya asili katika chakula ni muafaka. Pia kinywaji hiki vuguvugu kimeshahakikishwa na wataalamu wa lishe kwamba hupunguza hamu ya kula pamoja na kuleta joto mwilini. Lakini 23, faida hizo za asali. Saratani unaifahamu vizuri? Ndiyo. Utafiti uliomalizika karibuni huko Australia na Japan umeonyesha kuwa asali ina uwezo mkubwa katika tiba ya magonjwa anayetumia madawa ya kutibu saratani. Katika tafiti iliyofanywa kwa wagonjwa waliokuwa wanaugua kwa kiwango kikubwa saratani ya mifupa na tumbo, wale wote waliokuwa wakitumia kila siku dozi za asali na mdalasini walionyesha maradufu kupata nafuu kuliko wale waliokuwa wakitumia madawa ya saratani pekee. Waliopata kijiko cha mdalasini na asali kutwa mara 3 kwa mwezi, anasema Dr. Hirok Owata. Wengine walioendelea na milo ya kawaida. Lakini 24 ni uchovu. Upo ushahidi mpya kwamba sukari asilia zilizopo kwenye asali zina uwezo wa kuongeza nishati mwilini zikitumika ipasavyo. Sukari hizi zinaweza kuwasaidia wazee na wengine wanaosumbuliwa na uchovu. Wataalamu wanapendekeza kuchanganya nusu kijiko cha asali katika nusu bilauli ya maji, nyunyizia mdalasini, kunywa masaa 2 baada ya kuamka asubuhi, kunywa tena saa 9 alasiri wakati nishati, yani nguvu, inapoanza kushuka. Anashauri Dr. Milton Abouza, ambaye kazi zake kuhusu asali na mdalasini kama kichocheo cha nishati mwilini zinatambulika kimataifa. Katika wiki moja hii itajionyesha. Lakini 25 ni kuvimba nyayo. Kuvimba nyayo. Chukua asali na mdalasini vuguvugu katika miguu yako, ichua, yani chua katika miguu au nyayo.
zilizoathirika baada ya siku ndefu na kazi au baada ya mazoezi marefu. Rudia kila asubuhi. Halafu sasa nawisha nyayo kwenye maji baridi na vaa viatu vyako. Lakini harufu mbaya kutoka mdomoni. Hiyo ni faida ya 26. Waamerika wa Kusini wanasukutua kwa kutumia asali na mdalasini pamoja na vuguvugu kila asubuhi ili kufanya harufu toka mdomoni kuwa nzuri na safi kiasilia. Katika Asia ya Kusini Mashariki, watu hula kijiko cha mdalasini na asali ili kuondoa harufu mbaya mdomoni. Wataalamu wanaamini kwamba uwezo wa kuua bakteria uliopo kwenye asali ndio unaopigana na harufu mbaya itokanayo au itokayo mdomoni. Lakini 27 na mwisho kwa leo ni kupunguza kwa wale ambao wana matatizo ya usikivu, yani kwa hiyo kupungua kwa usikivu. Sawa, inatibuje? Dozi za kila siku za asali na mdalasini hufanya hali ya usikivu kuwa makini kama ilivyogunduliwa na Wagiriki wa zamani. Hayo ni yale niliyoamua kukuletea leo katika faida zile za asali. Basi nikuombe kusubscribe, kulike na kucomment ili mengi na mengine zaidi uendelee kuwa unayapata hapa hapa kupitia YouTube channel yetu. Asante na karibu.